Ni kama takribani watu 80 karne au asilimia wamegundulika kwa miaka sasa hivi kuwa na uzito mkubwa sana, hali ambayo imekuwa ikiwasababishia watu wengi kuweza kupata matatizo au malazi yasiyo ya kuambukiza kwa muda mrefu sana. Kuna athari mbalimbali za mtu kuwa na uzito mkubwa ikiwemo kupata magonjwa ya kisukari, shinikizo la juu la damu, matatizo ya mifupa ama ugonjwa wa mifupa. Hii ni kutokana na uzito wako kuwa mkubwa. Sasa leo nataka tuone au upite humu napokuelekeza ni njia zipi unaweza kuzitumia na ukaweza kupunguza uzito wako ambao umekuwa ukikuletea kero katika maisha yako. Leo nitajitahidi kukupitisha kwenye njia tano ambazo njia hizi zimetumika na watu wengi sana, na mpaka hivi sasa kwenye madarasa yangu nimekuwa nikiwasaidia watu kuwaelekeza njia hizi tano. Mwaka 2020 watafiti walifanya chunguzi na walibaini kwamba kuna ongezeko kubwa la watu kuwa na uzito mkubwa kulinganisha na wale wenye uzito mdogo. Utafiti huu ulionyesha kwamba kufika mwaka 2025 basi kutakuwa na ongezeko la watu wengi sana ambao watakuwa na tatizo la uzito mkubwa kupita kiasi. Kwa nini? Kila mmoja ana sababu yake ya uzito kuongezeka. Wapo ambao wamekuwa na ulaji usiofaa, wapo ambao ni kwa sababu za kiafya, wapo ambao wamejisahau kufanya mazoezi na vitu mbalimbali. Lakini leo tujiulize, tunaposema una uzito mkubwa maana yake ni nini? Tunaposema una uzito mkubwa maana yake una uzito tofauti na umri wako, una uzito tofauti na urefu wako. Nitakufundisha kitu kimoja kabla sijaangalia njia za kuweza kuepuka uzito mkubwa. Kwa kawaida kuna kitu kinaitwa Body Mass Index. Huu ni uwiano baina ya uzito na urefu wako ambao unakusaidia wewe kuweza kutambua uzito wako unakufaa au ni uzito wenye shida. Na uzito unapokuwa mkubwa tunabadilisha maana ya kusema ni obesity. Na uzito unapokuwa mdogo kulingana na kimo chako tunaita underweight. Hii obesity au uzito mkubwa ndio ambayo inataka kukusaidia wewe kuweza kuepukana nalo tatizo hilo. Na obesity iko katika makundi matatu. Kuna obesity class 1 na kuna obesity class 2 na kuna obesity class 3. Yaani hizo ni vitengo katika kuona uzito wako upo ukubwa kiasi gani. Na zote zina madhara katika mwili wako. Leo hapo ulipo, unafahamu urefu wako ni sawa na sentimita ngapi? Kama haufahamu sentimita ngapi, elekea kituo chochote cha afya, kapime urefu wako kwa sentimita. Yaani urefu kwa sentimita. Lakini pia pima uzito wako. Ukishapima uzito wako, nenda kwenye Play Store, download kitu kinachoitwa Body Mass Index, BMI. BMI, BMI, Body Mass Index. Hii itakusaidia kuweza kutambua uzito wako unaendana na urefu wako. Hapa katika application hiyo utaingiza urefu wako, lakini pia utaingiza uzito wako. Kisha itaikalkulate yenyewe, itakwambia wewe uzito wako upo wa level gani. Nitaiweka hapa au nitaweka kwenye description hiyo hapo. Nendeni mkaidownload, alafu tumia kwa ajili ya kusoma uzito wako pamoja na urefu wako vinaendana na umri uliokuwa nao. Sasa tuangalie. Nitakuelekeza ni njia tano ambazo nimesaidia watu wengi kuweza kuepukana na tatizo hilo. Labda pengine nawe ni katika wale watu ambao wanahitaji msaada huu ili waweze kuepukana na tatizo la uzito kuwa mkubwa. Ikiwa ni mwanamama au ikiwa ni mwanababa, umechoshwa kuwa na uzito mkubwa au vitambi visivyokuwa na faida yoyote kwako, huu ni wasaa wako wa kuweza kujifunza na kuweza kuchukua hatua. Jambo la kwanza, njia hii imetumika na watu wengi sana. Kwanza, kula vyakula kwa usahihi.
Kitu cha kwanza kinachosababisha wewe uweze kuwa na uzito mkubwa ni kwamba unakula vyakula si kwa usahihi. Tunashauri uwe unakula matunda, uwe unashauri mboga mboga za majani nyingi zaidi kulinganisha na vyakula vya aina nyingine. Jitahidi kupunguza vyakula vyenye mafuta mengi sana. Yaani kwenye ulaji wako vyakula vyenye mafuta ni hatari zaidi kwa uzito wako. Hivyo jitahidi kutenga ratiba ya kufuata mlo kamili wa binadamu anayepaswa kula. Na unapokula hakikisha kuna wakati unapata muda wa kukaa na njaa kwa muda mrefu. Nikimaanisha nini? Jitengee utaratibu wa kuweza kufunga walau mara mbili au mara tatu katika wiki. Kwa nini ufunge? Kufunga kunasaidia kupunguza calories mwilini kwa kuungua. Ina maana unapokaa na njaa kuna mafuta mengi yatayeyushwa kulingana na asidi inayomwagika tumboni. Na kalori hizo zinapokuja kupungua, maana yake zinasaidia mwili wako kuweza kupunguza uzito ambao ina madhara au ina madhara makubwa katika maisha yako. Hivyo basi, jitahidi kutenga ratiba ya namna hii. Mara nyingi sisi wa Afrika tumezoea kwenda tofauti kulinganisha na mataifa ya wenzetu walioendelea. Kwa nini nasema tunakwenda ratiba tofauti ya kulaji? Sisi wa Afrika asubuhi tumekuwa na tendency ya kula vyakula kidogo sana, yaani chai na andazi mawili. Lakini wenzetu mataifa yaliyoendelea, asubuhi ndio sehemu sahihi ya kula kile ambacho unapaswa kula. Lakini hapa jitahidi wewe asubuhi kula vile ambavyo unapaswa kula, yaani kula mlo kamili nyakati za asubuhi. Kwa maana chakula chako kingi kiwe asubuhi kulinganisha na usiku. Kwa maana asubuhi unapokula kingi zaidi, basi mchana punguza, usiku ukiwezekana kula matunda peke yake, lala. Kitendo cha kukaa na njaa kitasaidia mwili wako kuweza kupunguza calories nyingi na kwa muda mfupi na kwa urahisi zaidi mwili wako utaanza kutengeneza uzito unaokufaa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo huwa nahamasisha zaidi, pendelea sana kunywa maji. Si vema kutumia vyakula au vinywaji vyenye sukari mara kwa mara. Hapa nashauri wewe uweze kunywa maji mengi ya kutosha kwa siku. Kwa nini? Unapokunywa maji mengi kwa siku, maana yake ni kwamba utapata wasaa wa kwenda msalani na kujisaidia. Kitendo cha kwenda msalani na kujisaidia kitakusaidia au mwili wako utatoa sumu za mafuta za mgandamizo kwa njia ya haja ndogo. Ndiyo maana maji tunahamasisha yatumike kwa kiasi kikubwa zaidi ili isaidie wewe kwenda msalani, na kule tunapokwenda msalani au utakapokwenda msalani, tambua fika utaweza kuondoa sumu au takasumu kwa njia ya haja ndogo. Njia hii wengi wanaipuuza, lakini ni njia nzuri sana. Kwa sababu ya kero za kwenda msalani, wengi wanakata tamaa. Je, uko tayari kukata tamaa na uzito wako ili hali inaongezeka ili kukaribia ugonjwa wa kisukari na presha? Sidhani kama uko kundi hilo. Njia ya tatu, fanya mazoezi walau nusu saa tu kwa siku. Labda utaniuliza ni mazoezi gani unapaswa kufanya? Yapo mazoezi ya kutembea, yapo mazoezi ya kukimbia, yapo mazoezi ya kunyanyua vitu vizito kama unajiweza. Hivi mazoezi haya ni ndani ya nusu saa inatosha kabisa kwa siku kuweza kusaidia mwili wako kupunguza calories na mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hapa kwenye mazoezi unahitaji kuweka commitment au kuwa commitment, kwa maana unadhamiria nataka kufanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza uzito wangu ambao kwako umekuwa ni kero na imekuwa ni hali ya kuweza kukatisha tamaa. La, huwezi kwenda uwanjani kukimbia, ni vema ukatumia nyumba yako nusu saa kufanya mazoezi. Kwa nini nasema nyumba yako?
Watu wengi hasa nyie au wewe mtu mzima umekuwa ukiona aibu kuvaa track yako, tracksuit na kwenda uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Unasahau kuwa mwili huo ni wa kwako, uzito huo ni wa kwako, aibu hiyo ni ya kwako, lakini aibu hiyo haikusaidii jambo lolote kwenye maisha haya. Je, unakumbuka miaka 10 nyuma ulikuwa unapenda kucheza mchezo gani? Labda kwa wakina mama wataniambia wanapenda kucheza malede, walikuwa wanapenda kucheza mstari kati. Wakina baba au wanaume wengi hupenda kucheza mpira. Ndiyo, inashauriwa pia kuweza kushiriki kwenye michezo ambayo wewe unaweza kucheza. Kukimbiza kuku, kuruka kamba, walau nusu saa kwa siku unaweza kufanya jambo hili, na mazoezi haya yakakusaidia fika kuweza kuondoa mafuta yaliyogandana kwenye nyama zako, chini ya utumbo, chini ya tumbo au nyuma ya mgongo au kwenye mapaja yako. Hivi mazoezi yana umuhimu mkubwa sana. La wewe ambaye unajiona unaweza kuinua vitu vizito, na shauri pia uweze kuinua vitu hivyo vizito mara kwa mara, kwa sababu misuli yako inapotutumka inasaidia zaidi kuweza kupunguza calories, ambayo ndipo wengi wanateseka na hizo calories. Jiulize, miaka 10 iliyopita ulikuwa unapenda kucheza mchezo gani? Weka comment, niambie ulikuwa unapenda kucheza mchezo gani? Ulikuwa unapenda kucheza mchezo gani? Sema tu mchezo wowote ambao ulihusisha mwili wako, kuimba, sio kufanya nini, chochote kile. Wewe sema, weka kwenye comment. Tuangalie njia ya tatu. Njia hii ya tatu imekuwa ikitumiwa na watu wengi ovyo. Asilimia kubwa ya sisi au wewe umekuwa unakula haraka haraka ili uwahi kumaliza vyakula hivyo. Na ni wengi wanapokwenda kula vyakula kama mfano chipsi au nini, huko walipo wanakula vyakula haraka haraka ili uwahi kumaliza. Ndugu yangu, hilo ni kosa kubwa sana ambalo unalifanya kama kweli wewe umechoka na huo uzito. Nisikilize. Njia hii ya kula au kupenda kula haraka haraka ni kosa kubwa sana ambalo wengi na wewe ukiwemo mmojawapo unalifanya. Unapokula ni swala la starehe. Unapokula ni swala la burudani. Unahitaji kula taratibu mno ili chakula kinachoingia mwilini mwako kiweze kusagwa haraka na kiweze kutoka kama takasumu. Lakini unapokula haraka haraka unasababisha mgandamizo mkubwa tumboni, hali ambayo inasababisha vyakula vile kuchelewa kusagika, hali ambayo inapelekea kuhisi unahitaji kuongeza chakula kingine. Kwa nini? Madhara yake unapokula haraka haraka, maana yake unasema niongeze chakula. Maana yake kushiba kwako kunakuwa ni kwa haraka zaidi. Yaani maana yake nikimaanisha wewe unayependa kula haraka haraka unaweza ukala haraka haraka, halafu baada ya dakika 10 15 ukahisi kama hakuna ulichokula. Lakini tunaamini unapokula taratibu, mwili wako utakwenda kusaga chakula kile taratibu, na unaweza kuanza kuona unashiba haraka kwa sababu kile chakula unakula taratibu. Hivyo ni rahisi sana kukikinai chakula unapokula taratibu, na hichi ndicho ambacho tunataka au ninataka kukusaidia wewe. Unahitaji kula chakula kwa kiasi kidogo sana. Ili uweze kula chakula hiko utahitaji kula taratibu sana. Huna haraka wakati wa kula. Huna haraka, hujakimbizwa. Hakuna anayekusubiri. Chakula ni cha kwako, pesa ni ya kwako. Haraka ya nini? Haraka hiyo ya nini? Chakula ni cha kwako, umelipa mwenyewe, muda ni wa kwako, huna haraka, hamna anayekusubiri. Haraka ya nini? Sidhani kama unahitaji kuwa na haraka zaidi kwenye kula chakula chako ambacho mwingine anapenda kutafuta ile testi kwa kula taratibu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kulikuwa na bwana mmoja miaka mingi sana iliyopita. Huyu bwana alikuwa ni mwembamba sana kwenye maisha yake ya utotoni na ujana. Alipoingia kwenye maisha ya ndoa, maisha yake yalibadilika na aliamua kuishi maisha ya ndoa kweli. Maisha ya ndoa kweli ni yale maisha unatoka kazini, unarudi, unakula, unalala.
Unatoka kazini unarudi unakula, unalala. Si mke yupo anakupetipeti. Lakini sasa hivi huyu jamaa amekutwa na kilo 133. 133. Na ni rafiki yangu. Lakini huwezi kuamini, sasa hivi mpaka ameanza kupata shida ya miguu, yani kutembea kwake ni shida, mgongo ni shida, kukaa muda mrefu ni shida, yeye muda mwingi anatamani kulala. Sasa haya ni maisha kweli? Pesa unazo, nyumba ya kwako, chakula ni cha kwako, lakini hebu fikiria kwanza leo ukiwa umeanza kupata shida ya mifupa, shida ya miguu, hizo pesa zako utazifaidi vipi? Si ndio? Utazifaidi vipi? Si vema kutapanya au kufanya kula kula tu ovyo bila kujua madhara yake ni nini. Hivyo njia hii naomba uitumie. Kula kiasi kidogo, kula taratibu, huna haraka, hakuna anayekukimbiza. Hiyo ni chakula chako na hilo ni koo lako na huo ni mdomo wako na ni muda wa kwako. Kula taratibu, na ndio maana tunasema kula ni sehemu tulivu, hauhitaji kuongea. Kula taratibu, huna anayekukimbiza. Kama kweli unataka kupunguza uzito, tumia njia hii. Njia ya tano naweza kusema hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Hapa napo ni mtihani. Nikisema hakikisha unapata usingizi wa kutosha, kwa maana yake ulale kwa masaa yasiyopungua 8 mpaka kuamka. Tunaamini katika kulala kunasaidia kuweza kuzalisha homoni ambazo homoni hizo zinakwenda kuunguza au kupunguza calories mwilini unapokuwa umelala. Lakini wengi wanaanza kula vyakula vingi usiku kisha anakwenda kulala. Ndugu yangu, hiyo njia haiwezi kukusaidia kitu chochote. Unachotakiwa kukifanya kwanza, hakikisha usiku upaswi kula vyakula vya nafaka zaidi, ikiwemo ugali, sijui wali, sijui mikate, ni hatari, chipsi ni hatari. Usiku ni sehemu sahihi ya kuweza kula vyakula vya mboga mboga, majani majani. Hivi ndio vyakula ambavyo naweza nikakushauri wewe ili kuweza kupunguza huo uzito wako. Kwa maana kwamba muda wako wa kulala upoje? Huo unalala saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 au saa 5? Na fikiria, unapolala saa 5 unaamka saa ngapi? Saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Muda gani? Je, hayo masaa 8 au masaa 7 ya usingizi unayapata kama yanavyotakiwa? Kama ukijiona haupati masaa hayo, ndugu yangu, nakwambia upo kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata tatizo hizi la uzito kupita kiasi. Na uzito kupita kiasi ni hatari, madhara yake nitakwambia. Baada ya kuona njia hizi tano, nimeshasema kama utakuwa hujapitiwa hujajiona video hii, irudie mara mbili mara tatu, utaielewa nini ninachokimaanisha. Lakini kumbuka, kwani wewe unapokuwa na uzito mkubwa madhara yake ni nini? Labda inawezekana ukawa unajiuliza madhara yake ni nini? Kuna madhara yasiyopungua matano ambayo ni hatarishi zaidi. Madhara ya kwanza, unapokuwa na uzito mkubwa, tafsiri yake una mafuta mengi mwilini. Mafuta hayo moja kwa moja yanaathiri msukumo ama mzunguko wa damu ambayo yatahitaji kufika kwenye moyo, ambayo yatahitaji kufika kwenye sehemu mbalimbali za mwili wako. Kwa maana kwamba mgandamizo huo wa mafuta itapelekea wewe kuweza kupata tatizo la presha, yaani shinikizo la juu la damu. Na ndio maana watu wengi wenye uzito mkubwa tukiwapima presha, presha zao zinakuwa ziko juu. Hii ni kwa sababu ya mgandamizo wa mafuta kwenye kuruhusu damu kusambaa kutoka sehemu mbalimbali za mwili kuja kwenye moyo na kutoka kwenye moyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Haya au hili ndiyo madhara namba 1. Madhara namba 2, asilimia kubwa ya wakina dada au wakina baba wanapata tatizo la mifupa kusagana. Kwa kawaida uzito wa mwanadamu huwa unaanzia kutoka juu na kuelekea huku chini. Sasa unapokuwa unaweza kupata uzito mkubwa, madhara moja kwa moja yatakimbilia kwenye mifupa na hasa mifupa yenye maungio, yaani kwenye kona za maungio, ikiwemo mgongo, ikiwemo magoti na ikiwemo miguu.
Na ndio maana asilimia kubwa ya watu hawa wanalalamika tatizo hili la mifupa kuweza kusagana na mifupa kuweza kuuma. Hili ndio maumivu namba moja. Na ukae ukubali ukatae, unapokuwa leo na uzito mkubwa, jua fika unakaribisha tatizo la mifupa yako kuweza kusagana na mifupa yako kuweza kuuma. Je, hapo ulipo upati maumivu ya mgongo na kiuno? Hapo ulipo upati maumivu ya magoti na miguu? Kama utasema hapana na uzito mkubwa, yaangalie mara mbili huko kwenye hatari hiyo. Tatu. Jambo la tatu ambalo watu wengi huwa hawalisemi, lakini mimi nitakwambia, unapokuwa na uzito mkubwa uko kwenye hatari zaidi ya kuvunja ndoa yako. Na kuna baadhi ya ndoa zimeshaweza kuvunjika ni kwa sababu wa asilimia kubwa wenye uzito mkubwa wanapungua au wanakosa hamu ya kutamani kushiriki tendo la ndoa. Hii ni kwa sababu ya maumivu ya mifupa ambayo unayapata. Maumivu haya yanapelekea fika wewe usiweze kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kama ninabisha, niambie, ni uongo nilichokisema? Je, hapo ulipo wewe una hamu ya tendo la ndoa? Hapana. Na kama ndiyo, niambie ni kweli nina hamu, alafu tuma comment, mimi nitaendelea kujibu comment yako. Lakini asilimia kubwa wako hivyo. Tatu na nne. Mara nyingi wenye tatizo la kuweza kuwa na mifupa mikubwa wanaweza kupata ugonjwa unaoitwa arthritis. Huu ni ugonjwa mfupa ambao ni hatari na unauma sana pale unapopata tatizo hilo. Nne, kwa wewe mjamzito ambaye una uzito mkubwa kupita kiasi, uko kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata kifafa cha mimba au kusababisha kuzaa mtoto mwenye sukari au we mwenyewe kupata kisukari, yaani kukaribia kupata maradhi yasiyo ya kuambukiza kwako na mtoto wako. Haya ni mateso. Sidhani kama utakuwa ni unafurahi kupata maumivu haya ama ni mateso haya. Kwa kawaida unahitaji kuwa na afya njema. Sasa ambacho naweza kukushauri, download hiyo app inaitwa Body Mass Index. Body Mass Index BMI Calculator. Weka urefu wako, weka na uzito wako, endelea kuchunguza. Pale chini itakuwa imekuonesha kabisa ni uzito gani ambapo unapaswa kuwa nao. Application hii imeweza kuwasaidia wengi kuweza kujicontrol wao wenyewe, kuweza kujifuatilia wao wenyewe. Lakini nachoweza kukushauri, ziko bidhaa nyingi products ambazo unaweza ukazitumia na zikaweza kutibu kabisa tatizo lako. Ikumbuke ni kwamba uzito mkubwa, asilimia kubwa inasababisha tatizo la mifupa ambayo mara nyingi kunakuwa na upungufu wa madini mwilini. Hii ni kutokana na mafuta kuwa mengi mwilini, na ndio maana asilimia kubwa ya watu wameweza kupata tatizo hilo la mifupa. Hata wewe pia ndugu yangu una nafasi kubwa ya kuweza kujitibu tatizo lako bila shuruti, bila zogo, bila fujo, bila shida yoyote. Mimi nipo kutaka kukusaidia wewe kwa ushauri ninaweza kukupatia, kwa mahitaji ya dawa pia naweza nikakupatia, lakini unahitaji kutihi hiki ambacho nimekwambia. Hata utumie dawa ya aina gani, ila kama hautaishi katika njia hizi tano ndizokwisha kukuambia, uzito kupungua kwako itakuwa ni nadra. Hata nikupatie dawa hipi, usipotii hizi njia tano, bado tatizo lako litaendelea kukusumbua. Sasa kama unataka kujifunza programu hizi za kupunguza uzito, basi ni lazima uwe tayari kuweza kukubali kuishi katika njia hizi tano. Sasa niambie, upo tayari kuishi katika programu hizi tano? Jibu lako tu niambie, nipo tayari. Ukiniambia nipo tayari, nitakutumia namba yangu, utaingia kwenye group ambalo ninafundisha mara kwa mara namna ya kuweza kutibu matatizo ya uzito na pia kutibu matatizo ya mifupa. Hii ni tatizo huwa tunaliweka pamoja kwa sababu huwa linakwenda sambamba. Wewe ambaye ni mpenzi wa kunywa vinywaji vya sukari, si muda wake, punguza vinywaji hivyo au acha kabisa. Lakini pia wewe ambaye si mfanya mazoezi, jaribu kufanya mazoezi walau nusu saa tu kwa siku inakutosha. Je, Unafikiri hiki nilichokuelezea njia hizi tano ni njia ipi kwako ni ngumu? Kuna njia ngumu yoyote unaiona? Kama imeona ngumu niambie hipo, niambie ni njia ipi kati ya njia hizi tano. Usiache kusubscribe channel yako, kwa sababu kusubscribe kwako kunaweza kufanya channel hii wakajifunza watu wengi na wengi kesho na kesho na kesho kutwa. Share ujumbe huu, comments, like. Ciao.